Fanya nini?
Kumbuka tu unajua mimi ndio tumekuja na wewe hapa hivi. We.
Hizo maua umeletewa.
Bro, wacha wacha. Bro, wacha mambo yetu.
Hakuna.
Kuja bro.
Hakuna.
Simama bro, simama. Kuja bro, kuja. Kuja. Kuja tusolve hii maneno basi. Unajua tumekuja na wewe hapa airport. Kuja simama.
Hebu ambie huyu mjamaa achana na kamera kwanza. Cut. Ambie huyu mjamaa cut kwanza.
Ah bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanna to record, seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huku unajua kama umelala na yeye, hiyo tangu alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia si umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
ni sawa, Naomi, umesema unaitwa Naomi.
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya ukalala na mtoto
Sasa fanya hivi Naomi.
Ah, shut up.
wako. Hukuniambia mimi
Shut up.
Sasa Naomi, fanya hivi na umesema amekutext.
umekuja Kenya.
Amenitext, ameniambia dakika kidogo tu anamaliza check in. Alafu akuja tupate huko.
Oh, so tumungoje huko mbele.
Iko tu sawa, tunaweza mgoja hapa.
Sawa poa.
Ameniambia akae sana. Dakika 5 hivi, atakuwa hapa na sisi.
Oh, sawa si basi hiyo unajua wewe ndio utaenda umungoje kujua wewe ndio unamjua. Unajua si hatuwezi enda huko.
Sasa sawa, haina mambo.
Eh? Si wewe ndio utaenda tu hivyo munini.
Haina mambo mi hata sisi tunaweza simama tu hapo tuangalie.
Eh.
Akitokelezea si hata anko anamjua, akitokelezea tu hivi.
Akitokelezea. Oh, anakuwa anamjua. Oh. Unamjua sura.
Namjua sura, si mimi ndo niliunganisha.
Eh. Hey, bro, eh.
Usisahau.
Hiyo mambo ya kuunganishiwa.
Hiyo mambo ya kuunganisha hiyo.
Eh?
Hiyo mambo ya kuunganisha hainifurahishi.
Eh?
Tunaweza weka hiyo mambo ya kuunganisha kando kidogo.
Eh. Anakuchomea.
Hiyo, ai. Wacha tungoje.
Eh. Sawa, acha tuone basi. Manzi, so guys, tunaendelea kungoja tu tuone kama atafika. Yeah. So
Wacha niende hivi nimwangalie.
Ama ni huyo anakuja.
Ndio huyo amekuja.
Huyo amekuja. Huyu ndio mtu wake.
Ndio mtu wake.
Ah.
So unaona nilifanya kazi nzuri.
Fanya kazi nzuri. Yeah. Ni vizuri, unajua watu wapenda nao bana bana. Wewe ushakuwa na mtu ama bado bro?
Pia mimi niko na mtu. Ni kung'ang'ana tu.
Mapenzi inanoga.
Unaona hata height sio mbaya.
Hata height iko fit, ndio?
Niaje? Unakaa fiti? Kuja hapa, mbona unanikimbia?
Mm?
Ndio huyo hapa sasa amekaa.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Ko poa sana.
Aha.
Kia fiti.
Usishangae mbona tuna record.
Thank you.
Tutakwambia reason.
Oh, nice.
Ndio maua, hata nimefanya nikasahau maua, ndio maua.
Thank you. Thank you so much, babe.
You're welcome.
You're the best.
Amesema anakupenda sana mazo.
Oh, serious?
Hiyo anajua.
And I love you too.
Eh. Unajua huyu?
I met him kwa phone. I've never met him in person. Yeah.
Oh. So.
But he's a good friend.
Oh.
Msiseme hiyo mambo ya kuunganisha sahi. Ashakuja tafadhali. Msiseme hiyo mambo.
Hutaki hizo story saa hizi?
Hi.
Baby, I've not even said hi. Hi.
Hi.
Have you been?
I've been good.
Mm-hmm. You've been looking after my boy?
Ai, kabisa si unaona hata venye anakaa. I made sure
Nakaa vizuri.
Yeah.
anakaa vizuri akikuja kukuona.
Looking good.
Ah.
Handsome.
Hata unatamani kumkisia hapa mbele.
Imagine.
Eh?
Kamera, kamera, kamera kidogo.
Yeah, I miss him so much. Mm.
So huko kuko aje mahali umetoka? Unatoka USA ama?
Yeah, USA. Everything is good. Yeah, I'm just missing my country, Kenya. Yes.
So welcome back. Tuko hapa.
Thank you. Thank you.
Si ndio?
Yes.
Umemisi kukula chapati. Ama chapati pia iko huko.
Chapati, nyama choma, mokimo, a lot of stuff. Mboga, sukuma wiki. And also my friends.
Hiyo peke yake.
Yes.
Hiyo.
Usisahau your be.
And my baby here.
Bas.
Nini ndio umemisi kwake sana sana?
Having good time with him. Yeah, just spending a lot of time with him.
Aliniambia.
Yes, it has been a while and I really miss him. I miss spending time with him, going for shopping and a lot of stuff. I don't need to go into details. Yes.
Yo. Sasa aliniambia tukuje naye hapa hivi tufanye kitu fulani hapo, but sasa tutaki tu kuambush kwanza, unajua ndio umefika.
Yeah.
Sawa? Yeah.
Mfanye nini exactly?
Ah.
Siwezi change mind katikati.
Eh?
Siwezi change mind katikati.
Huwezi change your mind.
Oh, where is my bag? Oh, okay.
Oh, my bag is here.
Kufanya nini exactly?
Asi atakuelezea yeye mwenyewe baadaye. Sawa? So what?
Tutaongea, tutaongea.
So mimi ndio Msafiree. Yeah. So sijui huyu ulisema huyu unajua jina yake?
Yeah, George. Yeah.
Oh,
George, right?
Yeah, George, right. Umesahau na hata si kuna kitu ulikuwa uniletee ukikuja, eh?
Ah, yeah, it's still here, but you'll have to wait till tomorrow.
Ah. Mbona tungoje?
Ah, vile amesema, you are still ambushing me. So I need to rest, take a good bath, shower, and have some good time with my babe.
Ah.
Alafu, si still kesho ni siku.
Hiyo ingine tuongea baadaye, sasa hii ndio.
Sasa si tungemalizana tu ndio sasa nyinyi muende.
Yeah.
Sasa tena mbona ningoje mpaka kesho?
George, come on. You can still wait. What is the difference between now and tomorrow? Only some few hours.
Hapana.
Anko.
Don't spoil the moment. Come on.
Anko kidogo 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 kwanza.
Hmm?
Hiyo ingine
Unajua kama si mimi hii kitu
Don't spoil the
tutamaliza, hiyo ingine tutamaliza.
ingekuwa.
Tafadhali, tafadhali.
I know, but
Ah.
Tuko mbele ya watu, tuko airport.
skiza, George, skiza.
Sasa bro, kwani nini kwani
Be, tulia. Tuko airport tafadhali guys eh. Msafiri amekuja na kamera.
Sasa si ninyi mnaleta issue.
Tafadhali George, tafadhali.
Sasa mbona mimi ningoje hadi kesho?
Tafadhali Bedi amekuja tafadhali.
Mwende mjifurahishe alafu mimi ningoje.
Amekuja si tunaenda wote, tunaenda hadi na mzee.
Sasa kwani tutakaa wote pamoja?
Exactly.
Ndakaa nikiwasikiza alafu hapana.
Si hiyo ingine tutape, hata mimi sijapewa kitu nimeletewa, ndio huyu
Sasa
Your gift
mimi
si nyinyi
iko
hapa.
mtaenda pamoja?
hapa.
Si tunaenda wote.
Skiza, George.
Hapana.
What?
Anko.
Sasa mi naona pali imefika, mi nitatoboa.
Ngoja.
Kama
Hebu bro, unajua mmeanza mambo mingi hapa bro. Hebu bebea bibi yako bag tuende hivi.
Okay, what do you mean utatoboa?
Mambo ya kutoboa.
What is he talking about?
Hiyo mimi nataka kuelewa nini hiyo ulikuwa unafaa kumletea?
Ngoja. Wachana babe, twende hivi. Twende hivi, twende hivi George.
Eh? Bro, kwani umeona bibi yako umesahau ango yako ama?
Something good, you know.
Sasa anko yangu ameanza kusema mambo ya kuletewa, mambo ya sasa si ngoja, hata mimi sijapewa kitu nimeletewa.
He has to wait.
Si pia mimi
Hata sijapumzika seriously.
Yeah?
hata maua haijawekwa chini, si tunafika kwa nyumba kwanza ndio hiyo ingine inaanza kupangwa.
Exactly.
Ndio bag inafunguliwa. Ama
George, what's wrong? Hey,
Nini huyo alikuwa amepromise?
mimi yako amenipromise vitu mingi.
Ah, si huyu alikuwa amepromise huyu nini?
Oh.
Hebu kuja bro useme kitu ulikuwa umepromise.
it's a surprise.
angalia hata bag.
Eh?
Angalia bag venye inakaa vizuri.
It's a surprise.
Sasa mimi eti ningoje waende, sasa mimi kesho niwatafute.
Listen, listen, George, George, skiza, it's a surprise.
Hebu simama hapa kwanza. Unajua sitaki muende muanze kupigana.
Sawa. It's a surprise. Do you want to spoil the moment?
Sasa surprise tumalizane tu hapa.
Seriously.
Sasa nyinyi mkienda nyinyi muende tu shughuli.
I can't open my bag in front of everyone. Tuko kwa public.
Babe, acha kubishana. Acha kubishana.
Mimi naona unajua mimi pale imefika, mimi naona tu nitatoboa kwa
Sasa bro.
Anko tafadhali,
sababu
Ngoja unatoboa bro.
ngoja kwanza. Please.
Hiyo ndio nataka kutoboa. Nataka kumwambia hiyo alikuwa na mtu ama unataka kumwambia nini bro?
Si ndio nashangaa?
hapana,
Eh?
Wait, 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 ngoja, ngoja.
Ndio nashangaa nini inasemwa hii?
You, George, unajua you're confusing me here. Unajaribu kusema nini? Kutoboa nini exactly?
Si pia mimi nashangaa nini inatobolewa hii?
Ngoja, ngoja, babe. Anajua, kuna kitu anajua yenye sijui.
Ndio nashangaa, si unaona pia mimi namwangalia vile unamwangalia, nashangaa hii nini inatobolewa?
No, I'm wondering, you guys mmekuja kunipick, you are now spoiling the good moment. Ni nini?
hapana, mimi nimejikaza sana, nimevumilia hii nini yenu sana.
Because of a
Kila saa mnanizunguka.
Hebu
Kwani ilikuwa makosa hii yenye unasema umevumilia? Ilikuwa makosa sisi kuwa pamoja ama kunaendaje?
So this your uncle.
That's my uncle.
Ah, kuna kitu nataka nielewe hapa hivi, si ndio?
Hey.
Ulipatanga huyo aje?
I met him through George, right?
Sasa
So I don't understand where the problem is. Kuna kitu yenye unajua yenye sijui.
Choji mlipatanaje na yeye?
He started communicating on WhatsApp, on social media. So tulianza kuongea and we became good friends.
Na Choji.
Yes. Then as we became friends, I used to, in my free time na view status zake. So that is where I saw one of the status one day, kulikuwa na babe here. So nikam request, nikamwambia tu normal comment, "Hey, he looks good. Who is that?" And he told me anaweza ni connect. So that is how I met now my babe here, Frank. But now tumekuwa tukiongea vizuri as good friends.
Oh.
I came here once and I met with my babe. We spent time together and it was a good time.
So hiyo time
Then I went back. Now, this is the second time I'm now coming to meet with him again and this is what I'm getting. Sasa nashindwa hii ni nini?
Juu hata akikuja mara ya kwanza uncle yangu alikuwa anajua.
Na mbona walimit na yeye?
Walimit akikuja.
Uko sure? Na si wewe amesema huyo amenini?
Hatukupatana,
Si wewe amesema eti hajaiona huyo.
hatukupatana, si ulitoka ukapotea, unasahau? Si unaona hata ameanza tu kudanganya.
Hamkupatana tena?
Si ulisema hapa vizuri sana alikuja, ungekuja naye kwangu.
No, ngoja guys, guys, guys. Hii story yote ngoja, George, George, wait.
Mkapotea. Si ulipotea na yeye?
Me, let's go back to kile umesema kwanza. Hii story ingine is not necessary, right? Umesema kuna kitu nataka kutoboa. What is that? Because you look furious. Ni nini?
Na how comes kuna kitu nataka nielewe hapa pia. How comes huyo akaku DM akamkaanza kuongea alitoa namba yako nini? How comes? Ama hujui?
I don't know. Like I never bothered, but let me say I think maybe alitoa somewhere kwa Facebook or something, I don't know.
Aha. Oh.
But social media has everything.
Oh, naelewa.
So I never got to bother where he got my number from. But I was just, we just became friends. And that was the most important thing for me. Hmm?
Na
Mimi nataka kuuliza swali moja tafadhali kwanza, Msafiri kidogo tu.
Maybe he wanted me. Sijui.
Te anko na babe, please.
Hebu weka bro, unajua.
Hii haiwezi ngoja tufike kwa nyumba tafadhali. Tuko mbele ya watu.
Sasa anasema mimi namtaka na mimi ndo niliunganisha.
Imagine.
Tuko mbele ya watu tafadhali anko.
So because ni wewe ulitushikanisha, tufanye nini?
Tuko mbele
What do you want us to do?
Okay, sasa
babe. Tuko mbele ya watu.
No, I'm asking you.
hapana, mimi hii siri siweki tena.
Babe, please. Acha kubishana anko.
No, I'm asking you.
Ngoja bro.
Because utakuwa
Nimechoka.
Unajua msianze
kwangu.
Nimechoka.
ku bro, unajua hapa usianze kuleta mambo mingi hapa hivi bro.
It's enough. It's enough.
Unaelewa? Mlikuwa wewe uliniambia ngoja bro.
Hao watu wamenionyesha madharau ya kutosha.
Madhara gani? What exactly?
Sikiza bro.
Madhara gani exactly?
Wewe ulisema uliescort huyu kuja airport, si ndio? Then tena drama ni za nini unaanza hapa hivi bro?
Alikuwa ameniambia vizuri sana kuna kitu ataniletea.
Na haiwezi ngoja.
Yeah, and it's still here. Siko hapa bado.
So unataka afungulie hapa akupe?
Si ungoje. Maze George, come on, mature up.
Sasa mbona ningoje hadi kesho?
Hii ni mtoto.
Si tumalizane nyi mwende shughuli zenu.
Ai bro, sasa hata mwenye
So you want me to pull my bag here niweke
Last time
amefika.
chini nifungue?
Eh?
alikuja hatukupatana. Si alikwambia alikuja one week?
Look here, listen.
Hakuniona na mimi ndo niliunganisha.
Whoever, whatever your name is, listen here.
Wakapotea one week.
Mimi naitwa Msafiri.
You, okay, Msafiri, whatever. You, hapa hivi kuna vitu very sensitive, sawa? Siwezi fungua tu mbele ya watu. I'm not a mad person. I know what I'm saying, sawa? Nimekuwekea wait till tomorrow. Ni nini?
Kama ni vitu sensitive, mimi sijakwambia ufungulie hapa kwa barabara.
Ah, come on, maze.
Si kuna washrooms. Enda unitolee kenye
Imagine you're being childish. Ah, twende.
Nyi mnanishtua, nyi
unanitolea kisha muende shughuli zenu.
No, twende.
mnanishtua.
Mi
Hii kitu
Sitaki unajua?
imagine unaniudhi.
hatuwezi maliza masaa ingine.
Masaa gani na mnaenda pamoja?
Bro, unajua
Sasa mimi niwafuate?
Hebu angalia my feet are swelling. Ni nini?
Na kweli tunaenda kupotea anko.
Si mlipotea one week. Wakati alikuja si mlipotea one week. Si ulirudi after ameenda?
Hebu.
So umekuwa bodyguard wake ama?
Bro, wewe ulikuwa unajua hiyo story? Ulikuwa unajua hiyo story eti kuna kitu yenye huyu alikuwa amepromisiwa na huyu.
Mimi sikuwa najua story.
Ulikuwa unajua hiyo story?
Msafiri, mimi sikuwa najua story yote ya nani anafaa kupewa nini. Mimi nilikuwa najua tunakuja na anko yangu kureceive mpo juana juana. Hii story ya kupewa sijui ndio gani ndo nimesikia leo hapa tukiwa na wewe.
I'm just bringing him something ya kusema thank you for introducing me to this handsome young man. But is it a must I give you right now? No, no, no.
Si kama umeniletea si unipatie tumalizane.
Hapana, tuwezi maliza na saa hizi.
Haya, sawa.
Kama ni zawadi yangu mbona uende na muende nayo tena?
No, please, it can't. Ah, let me pull my bag, twende.
So, sitaki muende muanze kupishana bro, sawa?
Hapana, imagine this is nonsense.
Nataka
Mimi sibishani, mimi nashangaa.
unajua umekuja na anko yako ya bro, si ndio? Sitaki muanze muende hivi tena eti hamuelewani bro. Unaelewa juu ya mambo zenye haziko sawa? Wewe uko na demu mwingine, unajua siri inaweza kuwa ni maybe anajua kama uko na demu mwingine, uko na demu mwingine mahali.
Oh, maze, I'm so disappointed.
Unakumbuka kitu ya kwanza nilikwambia tukikuja? Ukitaka unaweza anza na simu yangu.
Oh.
Mimi hakuna demu mwingine niko nayo. Niko sure about myself.
Haya, sawa. So bro, fanya hivi. Unajua ndiye amefika, sawa? Mpe humble time uenda relax, then kesho mtafanya hizo stories
Exactly.
Hiyo ndio kitu tunasema.
zingine.
Amesema kuna vitu sensitive, si ndio? Sijakata. Siende washroom anitolee vitu zangu.
Ah, sasa unajua si
Ye aende na vitu zake.
Washroom, are you serious?
mpe time.
Humble time. Last time alikuja one week, sikuwaona. Alipotea after huyu ameenda ndio akarudi. Sasa tena saa hii watanifanyia tu hivyo hivyo.
It's not even, listen, it's not even a must nikuletee kitu. This is a favor I'm doing to you. You should be grateful.
Favor. Sasa yako na yangu gani favor?
Yes.
Kama singewaunganisha
I don't know, for each other.
ungekuwa hiyo favor ungekuwa unafanyia kutoka wapi?
So unajaribu kusema? Unajaribu kusema nini? In short, ah.
Niko hapa na wewe tunashtuka.
So bro, wacha waende alafu watakaa chini. Kesho mtaongea muelewane, sawa?
Kesho hao watu wakitoka hapa sitawaona tena. Huyu akishaenda ndio nitaona huyu. Unaona? Ndio
Sasa ili basi.
Fine, even if it happens
maana nataka tumalizanie
Na hata
that way, si still
hapa.
usiponiona si mimi mwenyewe naweza kuja na
atakupatia.
Sasa mbona ukuje, mbona ni nitajuaje ni hiyo?
gift yako ama? Lazima itoke kwake kwa mikono yake.
So kuna kitu mliagree.
Wewe ukuwa akiniletea tuko tumeongea na wewe.
Maze, this guy, let me tell you something.
Hebu kwanza mliagree nini?
This guy anani disappoint sana.
Hiyo ndio kitu nashtuka. Mliagree nini? Hiyo nini mliagree mnafaa kupeana kwanza? Hata tuja discuss hiyo.
I'll tell you, babe, relax, nitakwambia.
Mimi nitatoboa hii city.
It's a special.
Nitatoboa. Nitatoboa.
Siri gani?
So is there something that you know?
Ya hii gift yangu ama?
Ndio nashangaa. Alifaa kukupea nini anko?
Hawa watu wananichezea.
Hebu tuone hiyo ndio tufungue bag basi.
Unajua hata nashangaa huyu ni kama wako same age na huyu ni
Mnataka nitoboe?
Alifaa kukupea nini?
anko.
Mko serious mnataka nitoboe?
Toboa. I don't care.
Wewe unajua huyu ni anko ya huyu?
Do I even know? I think I'm not even sure, but I think they know each other. I don't know kama ni anko ama ni beshte. That one I've never bothered much.
Oh, na unajua walikuwa wanakanga pamoja, unajua hivyo?
No, because I used to fund him. I used to give him money. Akanunua gari, right?
Uko na gari bro?
Ploti. I used to pay his bills.
Hizo ziko.
So about this guy, George, I don't know, because hawajai niambia.
Wewe umuhimu mpea nini basi? Anasema kuna kitu ulikuwa unafa ama ulimwambia ukikuja kuna kitu utampea.
We talked before I started traveling. I told him I have a gift for you. A gift is a surprise, right? Yeye anataka nitoboe surprise kwa nini?
Sasa Si tuko
Haya.
You don't even know if it's a
hapa, si
So
watch or a perfume.
unipatie surprise yangu tumalizane.
Mbona tukosanie kwa barabara tafadhali?
No. I won't go with your demands.
hey bro, mbona si mngoja waende wakae
Listen.
Si tu cool down wote tafadhali, tuongee polepole.
kwanza.
Tutakosana kwa barabara juu ya nini?
Amesema kuna vitu sensitive. Si kuna washrooms hapa? Kwani hapo si kuna washrooms?
I don't want to go to washrooms. Now you won't force me, by the way.
Sasa si unaona? Mimi nitatoboi siri. Unajua mnaona ni kama mnanisaidia sana, si ndio?
Imagine me, George, unanibo. What's your problem? Unabo. Sawa.
Hakuna mtu amesema tunakusaidia sana.
Okay, seriously.
Mnaona kama mnanisaidia sana.
What is that you want to say basi?
Ulimtumia pesa akanunua gari.
Listen, George. I'm not here because of you.
Ukamtumia pesa akanunua shamba.
Sawa.
Mimi hakuna kitu alinipatia.
Sikiza wewe, sikiza wewe.
Na mimi ndo niliunganisha.
No, listen, siko hapa juu yako, sawa?
Babe, tafadhali.
So wacha kunidisappoint.
Au uko hapa juu yake.
You are really disappointing me.
Kama si mimi ungekuwa unakuja kuona nani?
You are really disappointing me and you are boring.
Mimi hii siri nitatoboa.
Toboa, do I care?
Nitatoboa.
Toboa, do I look like I care?
Haya, hebu sema basi.
Uko sure unataka nitoboe?
Ni nini hiyo? Mimi hakuna kitu naogopa yenye inafaa kusemwa hapa.
Ongea basi. Ongea tu kutoka, wanasema ongea kutoke.
Okay, sema.
Ndio.
Yeah, right. Sema.
Ongea kutoka basi tuende nyumbani.
Nimevumilia sana.
Umevumilia nini?
Umevumilia nini?
Hey. Unajua huyu ni nani?
Si ndio? Babe.
Ni nani?
Si babe.
Huyu ni mama yako. Wewe unasema babe, huyu ni mama yako.
Bwana. Tubebe suitcase tuende mahali tunaenda.
Unajua nini? This guy, I think he's mad, right? Kwa sababu labda ulikuwa unanitaka ndio maana unasikia uchungu.
Hiyo hata si kitu ya
So unaona
Baba yako anaitwa
kuongelelea. Babe,
ukiweza spoil,
aje?
babe.
Baba yako anaitwa aje?
unaona kama unaweza spoil our moment.
Babe.
Sasa bro, machungu
Ngoja, wait, wait.
Hiyo si kitu ya
inakufanya unaanza
Ngoja, ngoja. Baba yako.
Ngoja.
Babe.
Wait, wait,
Wait.
Hiyo si kitu ya kuongelelea.
Baba yako
Hebu
Hiyo
anaitwa aje?
sikize.
si kitu ya kuongelelea sasa.
Baba yako anaitwa aje?
Wachana story babangu.
Mwambie jina ya baba yako, mwambie jina ya baba yako.
Umesikia kitu amesema? Umesikia kitu amesema?
Ngoja.
Ati wewe ni mama yako?
Hizo pesa umekuwa ukituma wanakula na baba yake.
Uliambia kwa how long?
Hiyo gari ni baba yake ana nini? Ameiweka huko ina ndo Uber. Hiyo shamba ulituma pesa ya shamba ni baba yake, iko kwa majina za baba yake. Muulize jina ya baba yake. Mwambie baba yako anaitwa nani?
Bro,
Simwambie.
Babangu si ni Mwangi. Huwezi kuwa mamangu aje? Babangu si ni Mwangi.
Exactly.
Mwangi. Aha.
Wewe kuna Mwangi unajua?
Muulize.
Ngoja tu tusikize pole pole.
Ngoja, ngoja.
Muulize.
Hebu semeni tena cause I think sijawasikia vizuri.
Muulize.
No, stop touching me first. Hebu nikuulize, your surname ni Mwangi, right?
Allah, stop touching you.
No, niambie kwanza.
Si ndio? Frank Mwangi. Sijai kuambia jina yangu.
Uliambia uko na miaka ngapi?
It's 27.
Bro, babako anaitwa?
Frank Mwangi.
Wewe unaitwa Frank Mwangi.
Oh, mimi naitwa Frank Mwangi. Babangu anaitwa Mwangi.
Rudi, si ulikuwa unasema umekuja kumuona.
Mwangi Kamau.
Rudi umuone.
Hebu ngoja, kuja, kuja.
Rudi umuone, si ulikuwa umekuja kumuona, eh?
Ngoja, hebu ngoja. Unajua kuna
I am spoiling your fun. Rudi umuone. Ndio huyu, muone.
Mimi nimedu?
Si ulikuwa unasema I am spoiling your fun. Tutaonana kesho. Muone ndio huyu.
wewe unajua Mwangi? Ni nani?
Ex-husband.
Ati?
My ex.
Nakula mpaka mtoto wako.
Hey bro, sasa kwani tena ni vita?
Si mlisema nitoboe? Si hao ndio wamesema nitoboe? Wakasema toboa! Wote wakiwa wawili. Si walisema nitoboe?
Bro, unapasua miwani?
Nimesema nitoboe.
What?
Kujia maua, kujia maua umpatie.
Acha mambo mingi.
Si ulikuwa umemletea maua?
Bro, unajua sasa wewe unaleta kuni, sasa unaona umeleta shida hapa hivi bro.
Hapana. Wamesema nitoboe. Si wamesema nitoboe akiona toboa, hakuna siri unajua toboa.
Bro, hebu kuja hapa.
Sasa amekuwa akituma pesa, baba ya huyu ndio anakaa nazo.
Wewe unajua Mwangi? Ha?
I don't want to imagine about it.
Mwangi ni nani?
My ex.
Husband.
Wewe kwanza nani unaniuliza hapa maswali?
Hebu tuambie nini inaendelea basi.
I don't know. I'm confused hivi unaniona. Hata mimi mwenyewe sielewi. I wish I never even came back.
So unajua Mwangi?
Na wewe mwana hukuniambia.
Si ulikuwa unasema wacha tungoje, ndakwambia kesho.
No, when do ngoja, when you are the one who
Bro,
Si ndakwambia kesho.
connected me with him. No, come here.
unajua sasa we
Si umesema tupatane kesho.
So wewe ndio uliconnect na huyu fala?
Ndakwambia kesho.
Hmm? So ndio uliconnect naye?
Si ulikuwa unasema toboa, ndakwambia kesho.
bro, hebu kuja bro.
I feel like I can kill you.
Si ulisema si ulikuwa unaringa hapa
Bro, hebu kuja. Simama, simama tu.
Umesikia kitu amesema?
Nimesikia eh.
Umesikia kitu amesema?
Amka tu bro.
Niamke niende wapi? Kufanya nini?
Amka tu. Unajua mimi ndio tumekuja na wewe hapa hivi.
Wewe hizo maua umeletewa.
Bro, acha acha. Bro, acha mambo mengi.
Hakuna.
Kuja bro.
Hakuna.
Simama bro, simama. Kuja bro, kuja. Kuja. Kuja tusolve hii maneno basi. Unajua tumekuja na wewe hapa airport. Kuja simama.
Hebu ambie huyu jamaa achana na kamera kwanza. Cut. Ambie huyu jamaa cut kwanza.
Atakati basi.
Ambie huyu jamaa cut.
Atakati.
Msafiree.
Chukua maua, chukua maua.
Kwanza kila mtu.
Bro, wacha mambo mingi.
Si umeona venye walikuwa na kiburi wakiniambia hapa ati toboa, toboa.
Sasa unajua bro, ndio ni sawa. Si basi wote tuchunguze pole pole.
Wewe ngoja. Did you know about this stuff? Hii ujinga yote. And yet ukaacha nikuje Kenya, seriously.
Hiyo pesa walikuwa wanakula
Nimeacha
Ngoja.
na baba yake.
everything yenye nimekuwa nikifanya alafu nakuja hapa kucommit.
Mimi
Yenye hata inaniuma zaidi. I slept with you guys.
nataka kukuuliza swali. Mimi nakaa mtu wa kulala na mamake.
Seriously. Hiyo ni nini?
Hiyo ni nini?
Mimi unaniuliza mimi nakaa mtu wa kulala na mamake.
Like you're taking me for a fool, right?
Mimi nakaa mtu wa kulala na mamake.
Hebu ngoja. Unajua ni kama pia unakaa, so uko na mtoto anatoshana hivi?
Exactly. Hiyo ndo tunaniuma.
Uko na mtoto anatoshana hivi, then what happened?
Which kind of a human being do I even look like, seriously?
Hizo specs za macho zangu zinaniuma.
Ah bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanatu record, seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right? This was your plan, the two of you, si ndio?
Hebu ngoja. Check, umesema unaitwa?
Where's that man?
Umesema unaitwa?
Is my name important kwa hii story?
Asi kuna kitu nataka nikuulize.
Msafiri, si tumesema tuache kurekodi tafadhali ama nimesemaje?
Naomi. My name is Naomi.
Naomi. So tufanye hivi basi Naomi. Uko na mtoto anatoshana hivi?
I guess, yes.
You guess. So hauko sure?
I don't know him. Nilimmeet wapi? Si babake alikataa kunitumia picha.
Hebu kwanza.
Hebu ngoja, acha tuelezee bro.
Kutoroka
Weka hapa,
Sawa.
si
Hakuna mali natoroka.
kaa hapa kwanza wewe, wewe.
maua zako ndio zile, maua zako ndio
Mimi unanishikia nini?
Kaa hapa.
Mimi hakuna kitu nimefanya.
zile.
Mimi
Kaa hapa.
Maua zako
nataka kuongelesha anko yangu.
No, this
ndio zile.
Ngoja bro.
story lazima iishe sasa.
Mimi nataka anko yangu aniambie kuna anko yangu sijamuongelesha hii time yote.
Ulikuwa unakula pesa na baba yako. Sasa ndio unakumbuka mimi ni anko yako, si ndio?
Hii time yote sijaongelesha anko yangu.
Ngoja tutaongea bro.
Hapana.
Hebu listen wewe.
Pesa
Mimi nataka kuongelesha anko yangu kwanza.
Tutaongea.
mlikuwa mnakula na baba yako.
Mimi nataka kuisikia vizuri kutoka kwa anko yangu tu amesema.
Sasa ndio umekumbuka I am your uncle. Sasa ulikuwa unaniambia toboa.
Bro, wacha mambo mingi.
Akuja.
Ukisema toboa, si huko unakumbuka mimi ni anko
Bro,
Ati umesema nini
yako.
tulia tu bro.
anko yangu?
Si amenikosa heshima hapa
Tulia.
Mimi nataka kumuuliza swali.
akisema toboa, anko kwani ni siri gani unaona uko nayo maana
Mimi nataka kumuuliza swali. Ati umesema nini?
Unajua bro.
toboa. Hai.
Haya basi, haya ongea.
Wewe unajuaje ni mama yangu?
Eh?
Mimi hiyo ndo mimi nataka kujua.
Hebu tueleze.
Wewe unajuaje ni mama yangu?
Si nimekwambia umwambie jina ya baba yako. Mimi nimekwambia tu umwambie jina ya baba yako. Hivyo tu.
Sasa hii time yote anko George, mimi nataka kuuliza swali.
Hakuna mambo ya time.
Hii time yote unaweza acha nilale na mama yangu na uniambie anything?
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything.
Bro, unajua sasa bro, wewe ndio unachemsha mambo zaidi kwanza. Hebu tulia. Wewe umesema unajua Mwangi your ex husband, si ndio? Mlipatananga aje nini mpaka mtoto nini?
We were young lovers. We started living like young couples.
Aha. Mhm.
I never met his people. I applied for a green card. Then, lucky me, I got the green card.
Hiyo time ulipata green card ulikuwa na mtoi?
Nilikuwa na mtoto, nilimwacha akiwa miezi. When I went back there, that Mwangi stupid guy.
Ulimwacha nani? Ulimwacha mtoto akiwa mdogo? Kwani kutoka hiyo time hujaona mtoto wako?
Sijaimuona. Because alikataa kunitumia pictures. Even saying hi to my son, I've never. So I knew I was safe na babake or something.
So that Mwangi you are, alikuwa ex husband wako. So bro, Mwangi ni baba ya huyu?
Mwangi ni baba ya huyu.
How comes wewe ukaanza kuongea naye mpaka ukamuunganisha hapa hivi bro?
Wacha nikuambie story vizuri sasa. Si walikuwa na kiburi hapa. Hata sasa nikwambie story vizuri.
Wacha mambo. Unajua sasa wewe una nini?
Wewe nyamaza wewe.
Wacha nikwambie story. Ninyamaze. Sawa basi peana story.
Ngoja bro.
Hapana, unyamaze na wacha kuongea vibaya.
Peana story.
Say whatever you know.
Peana story basi.
Wacha kuongea vibaya wewe.
Peana story basi. Wacha mimi nikae chini, acha akupe story because yeye ndio anajua kunishinda.
Bro, ngoja isikue.
I feel like naweza kustrangle saizi ukufe wewe. Mkiwa na this kinyangarika and that Mwangi of yours.
Ilikuwa aje?
Wacha nikupe story sasa vizuri, eh? Huyu kijana na baba yake, Walikuwa wanatumiwa pesa na huyu msichana, huyu mama ya huyu kijana sasa, eh? Huyu anatuma pesa, huyu anapatia baba yake. Walikuwa wanatumia huyu na baba yake walikuwa wanatumia huyu mwanamke. Not knowing huyu hajui vizuri sana huyu ni mama yake, but baba yake anajua vizuri sana huyu ni baba yake ndo alinipea namba ya huyu. Baba yake ndo alinipea namba.
Oh, baba ya huyu. Sasa ex husband wa huyu.
Baba yake ndo alinipatia namba niunganishie wakuwa wanamkula pesa.
Akakwambia.
But sasa huyu hakuwa anajua mwenye anakula pesa ni nani? Ni mama yake. Unaona?
So ukawacha wakalala na huyu ile time alikuja Kenya one week.
Sasa unajua kitu imenikasirisha ni nini? Wakati huyu alikuwa anatumiwa pesa, alikuwa anaishi na nani? Na mimi. Si alikuwa anaishi kwangu. Pesa yote anapatia baba yake. Hata hakuna kitu alikuwa anaacha. Si ulisikia alikuja one week, alipotea. Alipotea, hata mimi nilishtukia tu naona mapicha tu status. Nikashangaa ala.
No, nilikuwa nikumeet as who exactly.
Kwani okay. Nani alikuunganisha?
Just because uliniconnect na huyu msee
Si exactly.
Bro, ungemwambia.
and you ngoja, ngoja.
Ningemwambia pia hata sikumuona, hakukuja.
No, wewe, ngoja, ngoja. Ulijua he's my son and you can't do anything, si ndio?
Tafadhali.
Do you know this is a crime?
Si ulikuwa na kiburi one minute pale.
This is a crime kama hujui hivyo.
Si ulikuwa na kiburi pale ukisema
This is a crime kama hujui
Unajua mzuri.
sema toboa, toboa siri.
hivyo. This is a crime and I'm going to take you there.
There's nothing you know.
I'm going to take you.
Hakuna kitu unajua.
I'm going to take you in.
So baba ya
Kwani ni mimi umelala na mimi? Si umelala na mtoto wako, peleka mtoto wako ndani, si mimi.
No. Wewe pia ndo umenipeleka. No.
Eh? Raha zako ndo zitakupeleka ndani, si mimi.
You and that Mwangi, you have to show me where that Mwangi is. No. Lazima unionyeshe huyo Mwangi na hiyo plan yenu evil.
Si Mwangi ndio mtoto wake, ambia mtoto wake akuoneshe pale baba yake yuko.
wewe hujaitaka kujua mahali mtoto wako hapo? After ulimwacha akiwa mdogo ukaenda USA.
Wewe mbona ukuuliza mtoto wako ako wapi? Yeah.
I've been asking and you know that.
I don't know.
I know. You know.
Ndajuaje na si ulikataa kuniambia?
Umeshasema it's your plan with your brother, with your stupid brother.
It's not my plan, it was your husband's, former husband's plan na mtoto wake. Huyu hakuwa anajua anakula pesa za mama yake.
Exactly. So you knew. No, you knew. You knew.
Hmm? Unaona?
So wewe ndio unajua.
Sasa ukawacha mpaka wakalala na mama. Ai bro, si ungesema bana.
Si unaona wakati alikuja one week, mimi sikujua.
You know what you are heartless.
Si unasikia alikwambia tu alipotea.
No, you are heartless.
Sikujua sasa hawakuniambia, wakaona they are very smart.
Hapana.
Very smart. Nilijua after amekuja na ameenda.
Bro, wewe unajua mamako?
Imagine you are very heartless.
Ulikuwa unasema hapo ukiwa na kiburi.
Ha?
Mimi najua mamangu.
Toboa.
Mamangu ako kwetu, ako na babangu. Mimi
Toboa, hakuna siri
You
najua mamangu.
unajua.
are very heartless and stupid.
I'm not heartless. Wewe ndio umekula kijana wako, si mimi.
You are heartless and stupid. You are
Hebu ngoja.
Mimi si heartless.
Sawa,
very heartless. You
I'm
sawa.
are heartless.
heartless. Na wewe?
At least I'm human because I didn't know that I'm
Sawa bro.
Hakuna, you are human.
sleeping with my son. Wewe ni kwa sababu nilikukata, si ndio? Ndio maana ukanishikanisha na huyu.
Mimi hata sikuwa nakutaka.
You are very stupid.
Mimi hata sikuwa nakutaka.
Hebu ngoja, hebu songa hivi bro. Acha mambo mingi.
Mimi hata sikuwa nakutaka.
Unajua sasa, unajua sisi tumekuja hapa na mmeleta mambo mingi bro. So unajua mama yako ni nani? Baba yako ako na bibi mwingine?
Mimi najua mamangu. Mamangu amenilea kutoka mtoto. Mimi najua mamangu.
Huyu mwenye wako na baba yako.
Amenilea kutoka mtoto. Tunaweza pigia babangu saa hii. Yeye ndo amenilea kutoka nikiwa mtoto. Mimi hata nashtuka hii story mamangu ametoka wapi? Nashangaa tena kunaendaje nimelala na mama yangu.
So after baba ya huyu, after huyu kwenda majuu akaacha mtoto akiwa mdogo, baba yao alioa.
Baba yake alioa.
So
Alioa maana huyu alikuwa mdogo, wako anajua wakati baba yake alioa, huyu alikuwa mdogo. Sasa akigrow alijua sasa huyo mwenye ameolewa ndio mama yake. Baba yake alimwambia huyo ndio mama yake. Alimdanganya huyo ndio mama yake.
Hebu simama bro.
Ai, ni
Haya sawa. So nimesikia story venye iko sawa. Kenye tutafanya ni unajua sasa bro, unajua sasa, unajua tulikuwa tumekuja mambo ingine hapa.
Ni hao ndio wamefanya hii mambo yote.
You have just spoiled the moment.
Si wamesema nitoboe.
Umeniharibia siku.
Si nyinyi ndio mmejipiga kifua mkasema toboa, there's nothing you know.
Honestly speaking, if I wish, ningekuita saizi, singekuja.
Rudi, si ushakula kijana wako.
If I knew all this stupid thing, if I knew all this.
Unaona alikula kijana wake, kijana wake naye alikuwa anamuiba pesa.
Sasa reason ya huyu kutaka huyu wakati ya mama yako wala na bro, acha kulia, acha mambo mengi bro. Tuta nini tu.
Unalia na ulikuwa unamkula pesa mkiwa na baba yako. Sasa hivi unalia juu umejua ni mama yako. Kama angekuwa mama yako ungeendelea kumkula pesa.
Bro, na wewe unajua unachemsha.
Sitaki kuongea na wewe.
Na?
Usiniongeleshe, sitaki kuongea na wewe.
Bro, acha kulia bro.
Tafadhali, sitaki kuongea na wewe sasa hii.
Ni sawa basi bro, acha mambo mengi. So bro, reason ya huyu, reason ya babake kutaka huyu nini gani?
Baba yake alikuwa anataka kulipisha kisasi. Revenge. Kwa sababu
Alikuwa anataka kupunish huyu wala na mtoto wake.
huyu alienda majuu akamwacha.
Na mtoto mdogo.
Na akamwacha na mtoto mdogo.
So
Unaona? So huyu alienda, babake akaacha babake na mtoto mdogo. Sasa babake hiyo uchungu wakati alikuja kugundua huyu ako majuu anaenjoy maisha yake na yeye anateseka na kulea kijana wake, ile wakati aliremarry akaamua sasa, akaniambia chukua hii namba, nataka uunganishe kijana wangu na huyu mwanamke. Tumkule pesa kwa sababu ako na pesa na hata anasaidia, hakuwa anataka kujua kitu yote kuhusu mtoto wake venye anaendelea ama hata kujua anything kuhusu baba ya mtoto wake.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
Acha bro.
Sasa si mimi wakati huu kijana wake alikuja, si nilikwambia aliona status, eh?
So huyu kulala So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua.
Akaona kijana anakaa vizuri sana.
Yaani huku unajua kama wamelala na yeye hiyo time alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia si umesikia amesema alikuja 1 week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo 1 week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
ni sawa Naomi, umesema unaitwa Naomi.
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya ukalala na mtoto
Sasa fanya hivi Naomi.
Ah, shut up.
wako. Hukuniambia mimi
Shut up.
Sasa Naomi, fanya hivi Naomi.
umekuja Kenya.
So ushajua ukweli sawa, na umesema ulikuwa unatamani kuona mtoto wako, si ndio? So if this is your son, tutachunguza tujue sawa?
Hata naweza mface aje seriously because of this thing.
Venye tu ulikuwa unamface ukiwa na hiyo 1 week.
Bro, pole bro, sawa?
Mimi niko sawa.
Eh?
Mimi niko sawa.
Sasa si basi tuende hivyo.
Chukua maua, chukua maua. Tulileta maua.
Ah bro, si ushasema basi wacha.
Chukua maua.
Just
Unajua
Si walikuwa na kiburi.
no way. Toka, enda. Enda. I don't want even to see you.
Mimi naenda nyumbani, nyinyi mtaona vile mtafanya, mimi naenda.
Take your things, let me take my things. Can I leave? Ama your story imeijaisha. No more questions. Wewe cameraman, weka hizo vitu zako kando.
Sasa bro utafanya aje?
Si hao ndio walisema nitoboe. Walisema nitoboe. 1 week amekuja hawaniambii. Sasa huwezi nilaumu mimi kwa sababu alilala na mama yake.
Sasa unaona anaenda bro, sasa utafanya aje?
Makosa si yangu. Tamaa zao ndo zilifanya gari. Mwambie babake apige babake amkujie.
Bro, sasa mtaenda aje kwa nyumba bro?
Nyumba ni yangu, mimi nitaenda kwangu. Yeye si babake ako na gari. Gari yenye mamake alinunua. Na shamba pia, aende yake kwa hiyo shamba.
Bro. Bro, tuende hivi, tuende kwa nyumba.
Mimi niko sawa.
Eh?
Niko sawa, niko sawa.
Wacha tuende tu.